Hello James.
Naam, uko wapi mama? Maana mimi ndo nakaribia kutoka ofisini nao. Nilikuja tu mara moja, kuna issue nilikuja kufanya.
Mi nishafika, sio kitambo sana lakini hivi karibuni tu nimefika, niko hapa Kefu.
Sawa mama, nipe dakika 0 tu, nitakuwa nishafika hapo.
Haya sawa, niko tu kukusubiri. Oh, mbona kama nimeanza kumpenda jamani. Upepo ku fall in love, shindo kabisa.
Bane, shida zote za nini? Nitafute kwa.
Nimetokea kumpenda sana yule mtoto. Ah, Aisha. Mtoto ni mzuri, black beauty. Leo ngoja nikamwage nyongo yangu. Hawezi kunichomolea naamini.
Niko hapa.
Mambo Aisha mama. Alafu tumevaa mashati saleti.
Naona, afu hata sikugundua kabisa.
Hii inaonyesha kuna jambo zuri litatokea kati yetu.
James bwana, acha mambo yako. Jambo gani hilo?
Utajua tu. Kwanza umeshakula?
Hapana, sijala, nimekunywa tu soda hapa. Ndio nilikuwa naendelea kukusubiri.
Basi tule kwanza, afu tuongee tukiwa tumeshashiba.
Yote ni sawa tu. Asante kwa chakula James. Nimeridhika.
Karibu Aisha. Sasa mama, mimi mwenyewe nimetoka kukupenda sana. Yaani umeniingia moyoni. Umeshindwa hata kutoka. Toka nilivyokuona siku ile moyo wangu ulisimama kabisa kwako. Tafadhali Aisha, naomba unipende. Naahidi kutokukuumiza.
James bwana, mambo yako.
Kweli Aisha, naomba nipende. Mimi sio kicheche kama wanaume wengine. Naomba nifikirie swala langu.
James na wewe bana. Ah, mbona mambo yanakwenda haraka hivyo?
Nakupenda Aisha. Sababu ndo maana unaona kama vitu vinaenda haraka. Nashindwa kujizuia. Sitaki kukupoteza kabisa.
Oh, sawa. Basi mimi nitakupa jibu weekend ijayo. Acha nikajifikiria vizuri kabisa. Sawa James, usijali juu ya hilo.
Sawa Aisha, siwezi kukuforce ujibu sasa hivi au leo. Kaa fikiria vizuri mwenyewe, Upime vizuri, ujue kama nitakufaa.
Okay, sawa James, usijali juu ya hilo. Pia naomba niwahi nyumbani, maana kesho najua tena ni kazini. Natakiwa nikajiandae vitu vidogo vidogo.
Sawa Aisha, sijali. Uwe na maandalizi mema.
Okay, bye. Mume wangu, maji ya kuoga tayari.
Yaani mke wangu, umebadilika sana. Siku hizi una upendo sana yani. Na unanijali. Yaani naomba hii system isibadilike kwa kweli. Unaniandalia maji yani siku zote hizi. Ah, nafurahi sana. Naomba usibadilike mke wangu. Uwe hivi hivi.
Usijali mume wangu, kwako tu nitafanya chochote ili tu ufurahi.
Nakupenda mke wangu.
Na mimi nakupenda, ndio maana nakufanyia yote haya mume wangu. Haya, kaoge uwahi kazini.
Nikaoge maji yanonekea mke wangu mzuri.
Shauri yako, subiri dawa ikuingie vizuri. Utajua ujui. Ai, bebi wangu huyo umependeza.
Si unajua mambo yangu. Sitaki mchezo kabisa kwenye hii sekta. Ya kupendeza, ya kutupia. Nataka nitupie watu hata wakiniona mtaani na wewe wasione michosho.
Ndio mambo yako hayo, nakupendaga tu unavyojipendaga mwenyewe mai wangu. Ehe, niambie ile issue yako ya kutoka kwenda China kufunga mizigo vipi? Mbona naona kimya na bado upo?
Ah, bado kuna vitu bado sijakamilisha. Alafu unajua kakangu amerudi kutoka Marekani. So nataka nipate muda kwanza naye nikae kae naye hata mwezi, miezi miwili hivi. Ukiisha ndo niende.
Oh, kakako kumbe alikuwa anakaa Marekani. Ah, msalimie sana. Kwa hiyo ina maana atarudi tena Amerika, yuko likizo au?
Hapana, ndo kahamisha makazi yake huku. Kampuni yao imefungua tawi lingine huku. So ameomba Aje kufanyia kazi huku Tanzania. Atakuwa anaishi hapa hapa.
Oh, sawa, tunamkaribisha nchini kwetu.
Haya mama, tu enjoy. Nilikukumbuka sana. Yaani nataka tunywe, tule, tushibe mpaka tuchoke wenyewe.
Okay baby, nilikukumbuka pia. Ngoja nimwite mhudumu. Waiter.
Vipi dogo, siku yako imeendaje leo? Oh, salama bro, sijui wewe. Do, ilikuwa good tu. Vipi, ile issue niliyokuambia umeifuatilia? Kila kitu kiko sawa bro. Nilichelewa tu kurudi ndo maana kuna sehemu nilipitia nilikuwa na shemeji yako nini. Ndo maana nimechelewa kurudi, ila kila kitu kiko sawa. Hakuna shida kama mambo yameenda vizuri. Sawa, niko ndani mara moja. Ngoja nikapumzike kidogo. Sawa bro, mida.
Yaani mume wangu bora umerudi. Mdogo wako toka aondoke asubuhi. Kweli jamani, ameondoka humu ndani hajafanya usafi wala nini, wakati mimi nimeambiwa nisifanye kazi nzito. Kweli jamani, hivi mwanamke ananionea huruma mimi mdogo wako kweli? Haya, mnione hivi mimi nitakuja kuzaa, sitakaa hivi na hili tumbo jamani. Haya.
Kwa nini amefanya hivyo?
Hilo swala la kwa nini mimi sijui kwa kweli. Ila hayo ndiyo yaliyojiri. Nilikwambia mume wangu muondoe humu ndani, hana msaada wowote, ukamng'ang'ania. Haya sasa ona alichofanya leo. Hivi kweli nyumba iko hivi inanuka hivi. Mimi nimepika tu hapa. Basi sijafanya kingine chochote, maana ndo nachoweza kufanya. Siwezi kuinama mimi kupiga deki humu ndani. Kufua nguo chafu. Za kwangu, za kwako, zote chafu. Hazijafuliwa. Na mtu kabisa anajidai na anaondoka humu ndani. Kweli? Bwana, mimi nimekwambia muondoe. Bora aondoke tu humu ndani. Hana faida yoyote.
Oh, jamani. Hivi udogo ana shida gani huyu? Ana shida gani? Akirudi leo atafungasha vilago vyake. Hawezi kunitania mimi kiasi hiki.
Yaani hapo nitakuona mwanaume kwa kweli. Nitakuona mwanaume, maana kila ninachoongea mimi unakipinga, kila ninachoongea unakipinga. Leo maajabu umenikubalia. Aondoke tu humu ndani, arudi kijijini kwa mama yake. Maana naona hata hatuwezani humu ndani. Pole na kazi lakini, maana nimefika tu hapa nimekuvamia na kesi za mdogo wako. Karibu ule chakula nitakutengea hapo baadaye ukaoga ujimwagie maji mume wangu, sawa? Achana na hizo habari za mdogo wako. Akija tu fanya maamuzi basi aishi.
Oh, asante mke wangu. Sawa. We hem, njoo hapa. Unieleze una shida gani na ulikuwa wapi?
Kuna nini kaka?
Hivi unakumbuka kwamba wifi yako aliambiwa asifanye kazi ngumu za kuinama inama na kazi ngumu asifanye? Lakini wewe umetoka hapa toka asubuhi ndio unarudi saa hizi. Ulikuwa unafikiri nani afanye kazi hizo hapa nyumbani? Na unajua wifi yako hajiwezi.
Kaka, mimi nilitoka mara moja tu. Sema tu nimechelewa kurudi bahati mbaya.
Bahati mbaya gani? Wewe umefanya makusudi. Wewe hujui kusoma saa. Sasa nakwambia hivi, kachukua mabegi yako kwa mama yako sasa hivi urudi. Sitaki kukuona hapa nyumbani.
Kaka, naomba nisamee jamani.
Ndio nishamaliza. Nasubiri hapa ambako utakapoondoka.
Kaka, naomba nisamee, sitarudia tena mimi.
Naenda chumbani, nikitoka nisikukute.
Wifi, naomba niombe msamaha kwa kaka. Sitarudia tena mimi. Ni bahati mbaya tu. Nilikuwa napiga tu story na marafiki zangu nikajisahau. Kwa kweli, utanisamehe tu. Siwezi kuingilia maamuzi ya mume wangu. Ila na wewe, baada uwe nyumbani unathamini story na marafiki. Haya sasa, rudi kwa marafiki zako kalale huko. Maana naona ndo wanaokutia kiburi wewe. Sawa bana, kama ndo ulivyopanga kuniondoa hapa nyumbani. Sio tulivyopanga, hujakuwa bado wewe naona. Yaani naona kabisa utoto unakuchanganya sana. Bado ungekuwa unaishi kwa akili hapa kwa kaka yako, wewe unajifanya ndio umefika. Shauri yako. Mimi sina cha kukutetea mwaya. Wifi, mimi naondoka. Muwe na maisha mema. Kwa heri, wasalimie kwenu. Kulikoni shoga yangu? Mbona unaonekana una furaha sana leo? We acha tu mwadawa. Yaani najiona niko sijui wapi jamani. We, usiniambie. Ehe. Kuna mpya gani?
Mwenzio, kuna siku nikasema ngoja nijitoe out. Nikaenda kuna kakefu fulani hivi maeneo fulani hivi amazing. Jamani mwadawa. Kuna wakaka wazuri nyie duniani. Kia Mungu sijawahi ona mkaka mzuri kama yule. Wacha wewe, usiniambie. Sasa yule kaka mwenzako si akaja pale kwenye meza yangu eti anaomba kukaa. Nikamruhusu akakaa. Haya, zimepita siku ngapi, mwisho wa siku kaniambia oh, mimi nakupenda sijui na nini. Hapo ndo kanipa muda nifikirie. Yaani nakwambia nimechanganyikiwa mwenyewe, nisha fall in love hivyo. Najionea tu maajabu kwa kweli. Aisha. Aisha shoga yangu. Usicheze hiyo bahati. Huwezi jua Mungu ndo alokuandikia, unajua eh? Shauri lako kaseme hapana. Naweza sasa hata kumsema yeye hapana. Hapa namvutia vutia tu gepo, lakini jibu ni ndio. Kabisa. Mimi nakuombea mema shoga yangu. Yaani furaha yako ndo furaha yangu. We kama upo sehemu unaona ni utapata furaha, niko nawe bega kwa bega. Asante shoga yangu. Nakupenda sana.